Asante sana kwa wewe ambaye umetenga muda wako na kuja kusubscribe hapa katika chaneli yetu na unaendelea kutufuatilia kwa ukaribu sana. Lakini pia kwa wewe ambaye bado haujafanya hivyo, basi jua ya kwamba unapitwa na habari nyingi pamoja na matukio mengi sana. Sasa basi, ili usipitwe na habari mbalimbali pamoja na matukio mbalimbali, fanya kusubscribe sasa kwa kugusa batani ya subscribe iliyopo chini ya video hii, kisha utawasha alama ya kengele itakayokuwa imejitokeza, na kwa kufanya hivyo utakuwa kwanza umejiunga na familia yetu ya Habari Kiganjani, na hivyo utakuwa umejihakikishia hakika kutokupitwa na habari pamoja na matukio mbalimbali pindi yanapokuwa yametokea ama yanapokuwa yamejiri. Mtazamaji wangu, muda huu tunakusogezea sakata la Tundu Antipas Lissu, makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, lakini pia na Paul Christian Makonda. Sakata hili linazidi kufukuta, na sakata hili lilipofikia ni hapa ambapo tunaona Askofu Emmaus Bandekile Mwamakula amejitokeza na kuingilia kati sakata zito hili kati ya Tundu Antipas Lissu pamoja na Paul Christian Makonda ambaye kwa sasa ni mkuu wa mkoa wa Arusha. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wangu, unafahamu siku ya jana tarehe 25 ya mwezi huu wa 9 na mwaka huu wa 2024, Tundu Antipas Lissu kupitia makao makuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema alijitokeza hadharani na kuzungumza mambo makubwa na mazito sana. Alikuwa akizungumza na waandishi wa habari na alikuwa amelenga kufikisha mambo hayo aliyokuwa nayo moyoni kwa hadhira, ama alikuwa amelenga kuyafikisha mambo hayo kwa watu na pengine kwa dunia kwa ujumla. Tundu Antipas Lissu alizungumza, lakini pia aliwatuhumu mtandao wa Tigo na alikwenda mbali zaidi na kusema ya kwamba Paul Christian Makonda alikuwa akiongoza genge la mauaji kipindi kile cha hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Hizo ni tuhuma ambazo Tundu Antipas Lissu alimpatia Paul Christian Makonda na kudai ya kwamba Paul Christian Makonda alihusika katika kuunda njama za kutaka kupoteza uhai wake. Hayo si maneno yangu, ni maneno ya Tundu Antipas Lissu ambayo yalikuwa ni miongoni mwa maneno makubwa, magumu na mazito ambayo Tundu Lissu aliyazungumza siku ya jana alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari katika makao makuu ya chama cha Chadema. Sasa basi, je, kwa nini nakuambia ya kwamba sakata la Tundu Antipas Lissu na Paul Christian Makonda linazidi kufukuta? Kwa sababu Tundu Antipas Lissu alimtuhumu Paul Christian Makonda kuhusika katika kutaka kumpoteza, yani kutaka kumuua. Lakini pia Paul Christian Makonda tunaona yupo kimya na hajajitokeza hadharani kuzungumza chochote juu ya tuhuma hizo nzito ambazo Tundu Antipas Lissu amemtuhumu nazo. Sasa basi, Askofu Emmaus Bandekile Mwamakula amezungumza haya yafuatayo. Kwanza kabisa, Askofu Emmaus Bandekile Mwamakula ameanza kwa kusema, tutashangaa kama Tigo haitatoka hadharani kuzungumzia tuhuma kuwa ilitoa kwa serikali ya Tanzania mawasiliano ya Mheshimiwa Lissu na hivyo kupelekea Lissu kushambuliwa kwa risasi. Kama Tigo haitajitokeza kujibu tuhuma hizo, sisi askofu tutatoa kauli kwa umma. Lakini pia Askofu Emmaus Bandekile Mwamakula hapa akaja akaenda mbali zaidi na kusema Marekani ilimtuhumu Makonda kuhujumu haki ya kuishi. CCM ikamteua kuwa katibu mwenezi na baadaye Rais Samia akamteua kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha. Lissu amemtuhumu hadharani kuwa aliongoza genge lililompiga risasi. Je, taswira ya serikali ya Samia itasomekaje ndani na nje ya nchi? Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu, haya ndiyo ambayo ameyazungumza Askofu Emmaus Bandekile Mwamakula, yakiwa na tafsiri ya kwamba sakata la Tundu Antipas Lissu na Paul Christian Makonda linazidi kufukuta na limefikia huku ambako Askofu Emmaus Bandekile Mwamakula amejitokeza hadharani na kuonesha kuingilia kati na kutoa mtazamo wake kuhusiana na kile ambacho Tundu Antipas Lissu alikizungumza juu ya Paul Christian Makonda. Na haya Askofu Emmaus Bandekile Mwamakula ameyazungumza kupitia katika ukurasa wake rasmi kabisa wa Twitter. Mtazamaji wangu, je, ni nini kimekushangaza na ni nini mtazamo wako kuhusiana na hicho ambacho amekizungumza Askofu Emmaus Bandekile Mwamakula? Hebu share mtazamo wako ama maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment. Lakini pia vile vile usiache kutoa mtazamo wako kuhusiana na sakata zima la Tundu Antipas Lissu, lakini pia na Paul Christian Makonda. Share mtazamo wako juu ya yale ambayo Tundu Antipas Lissu anamtuhumu nayo Paul Christian Makonda. Share maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment. Mtazamaji wangu na mfuatiliaji wangu, mimi sina la ziada. Hicho ndicho ambacho kimejiri nami nimekichukua kama jinsi kilivyo na kukusogezea wewe ili kusudi uweze kupata kufahamu ni kipi ambacho kinaendelea katika sakata ama sekeseke la tuhuma nzito ambazo amezitoa makamu mwenyekiti wa chama cha Chadema Tundu Antipas Lissu kwa Paul Christian Makonda. Mimi namaliza, lakini kabla ya kumaliza napenda nikuache na swali. Je, unafikiri ama unahisi tuhuma hizo nzito ambazo Tundu Antipas Lissu amejitokeza hadharani na kuzitoa, hasa hizi zinazomlenga Paul Christian Makonda kwamba alikuwa akiongoza genge na kuhusika katika kutaka kumuua yeye Tundu Antipas Lissu, ni tuhuma ambazo zina ukweli ndani yake, ama Tundu Antipas Lissu amejitokeza hadharani na kuzungumza mambo ambayo pengine hayana uhalisia ndani yake, au pengine watu waliompelekea Tundu Antipas Lissu ripoti ama taarifa juu ya tukio lake, ama ni wakina nani waliofanya tukio la kumshambulia siku hiyo, watu hao wanamdanganya Tundu Antipas Lissu?